Mheshimiwa mbunge, nami niwaletee salamu kutoka kwa jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye nilimuaga kwamba nitakuwa Korogwe, nitakuwa mkoa wa Tanga. Alinituma niwafikishie salamu za upendo, salamu nyingi pamoja na pongezi. Sambamba na hilo, niwaletee habari za mafanikio pia kwamba nimepita kukagua miradi katika mkoa wa Tanga, nimejionea miradi ya kielelezo ukiwemo mradi ule wa maji ambao nilipita kuuona pale Mswa. Lakini pia nimepita Pangani kuona daraja moja kubwa, daraja la video, daraja kama yale ambayo tulizoea kuyaona kwenye nchi zilizoendelea. Lakini nimepita pia nimejionea chuo kikuu cha Mzumbe ambacho kinajengwa pale Mkinga. Lakini mbali na hiyo, nimeona miradi maeneo mbalimbali ikiwemo ya afya, elimu pamoja na sekta zingine. Ni dhahiri Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa yenye heshima ya kuwajali Watanzania, na mimi napita katika maeneo haya kufuatilia utekelezaji wake. Na ziara hii imekuwa na faida kubwa kwa sababu nimeweza kuona maeneo ambayo yametekelezwa vizuri, lakini pia nimeweza kuona maeneo ambayo hayajatekelezwa vizuri. Na eneo mojawapo ambalo niligundua halikutekelezwa vizuri ni hili hapa, na ndio maana nilisema nitapita niwasikilize. Mheshimiwa mbunge, mna mbunge makini sana, amenielezea sana, na ndio maana nikajua. Amenielezea miradi ya maendeleo, ameeleza na mahitaji ya miradi mingine ya maendeleo. Mheshimiwa mbunge, hongera sana. Na hivyo hivyo na mbunge pacha mwenzake, mbunge wa Korogwe mjini, nakaa nao mara nyingi, naonana nao mara nyingi, tunaongea mara nyingi mambo ya maendeleo. Hongereni sana kwa kuchagua wabunge makini. Hili la mradi huu wa Korogwe wa mji mdogo hapa, kama nilivyosema pale siku ile ya uzinduzi wa ule mradi, hakuna kuchunguza jambo lililo wazi kwamba tumempa fedha mkononi, ameingia nazo mtini, anadunda mkanda nje na tai, wakati wananchi wa hapo wanapata shida ya maji, wanatumia fedha yao kidogo kununua maji, ili hali serikali, ili hali Daktari Samia Suluhu Hassan alishatoa fedha. Huyu nikasema akamatwe mpaka azitapike hizo fedha ndio awe huru. Hakuna kuwaheshimu watu wasiojali utu wa wengine, na wala hakuna kuchunguza. Tumemkabidhi fedha, hatuna kitu tunachobahatisha. Tumempa, hajatekeleza mradi. Tunachunguza nini? Hakuna kwenda kuhangaisha mahakama hapa. Huyu amechukua fedha kaingia nazo mtini, tunamkamata, ametuhujumu, na ukihujumu hamna dhamana. Ndio, hakuna kufanya ustaarabu wala heshima wala busara na wezi. Na mimi ndo nimepewa madaraka ya udhibiti. Kwa hiyo hilo nimeshalisema, na nashukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na makamanda wa polisi waliowezesha utaratibu huo. Kwa hiyo ninachotaka, kauli ya kwanza niambiwe fedha zile zimerudi kutekeleza mradi na wanamombo wapate maji. La pili, Mheshimiwa mbunge, nimepokea hoja ulizozisema kwa ajili ya kuwezesha mradi uendelee kwa njia ambazo wizara walishaanza kutekeleza. Bahati nzuri niko na Waziri wa maji, niko na waziri wa fedha, nimewapa jukumu mahususi, wanalitekeleza, wametangulia, wako huku Lushoto. Nitakapofika nitawapa maelekezo ya kuongeza kasi ya utekelezaji wa huu mradi, na hiyo fedha itakaporudishwa ipelekwe moja kwa moja kwenye mradi ili wananchi wetu waweze kupata maji. Haya mambo ya ajabu ajabu haya ni saizi yangu. Ache mimi nipate tu taarifa nishughulike nao. Lazima miradi iliyokusudiwa na rais itekelezwe. Lazima manufaa ambayo rais anataka wananchi wayapate, lazima wayapate. Na mimi niwaambie watumishi wa umma wanaofanya kazi nzuri wala wasiingie unyonge. Wao waendelee kufanya kazi nzuri. Mimi nitashughulika na yale matapeli, yale mazembe mazembe, yale majizi, hayo ndio nitakayoshughulika nao. Wasiende kujikinga kwenye kivuli cha watumishi wa umma wanaofanya kazi nzuri. Nchi hii ina watumishi wa umma safi, wapo wanaofanya kazi nzuri. Wapo watumishi wanaofanya kazi nzuri, wapo. Wapo wanafanya kazi nzuri. Ndio maana kila leo tuna watoto wanasoma, kila leo tuna wagonjwa wanatibiwa wanapona, mpaka hata nchi za nje wanakuja kutibiwa Tanzania. Maana yake tunao watumishi bora wanafanya kazi. Lakini yale majizi yasiende kujificha kwa wale wanaofanya kazi nzuri, au tutashughulika nao. Kuna mambo mengine yanaudhi, hatuwezi tukayaacha hivyo hivyo, wala hatuwezi tukaweka heshima na watu wa aina hiyo. Nilisema juzi pale, kama wale walio rais kahangaika kutafuta fedha ili kila mkoa, kila wilaya kuwe na VETA. Amehangaika kutafuta fedha. Imeletwa fedha kwa ajili ya VETA hapa Handeni. Mkoa wa Tanga una viwanda vitatu vya simenti. Alafu wataalamu waliosoma kwa kodi ya Watanzania wako kazini kila siku, wanalipwa mishahara. Eti simenti ya kutengeneza ya kujenga VETA Handeni imeenda kuchukuliwa Mbeya, ili tuwaambiwe gharama zilikuwa kubwa. Na baada ya kuletwa imeachwa mpaka ikaganda. Alafu pale Njombe kwenda kiwanda cha Mbeya cha simenti ni mwendo wa kwenda kwa mguu, hata punda wa Singida anaweza akafika hapo. Wao wameenda kuchukulia simenti Dar es Salaam. Na nimepita hapo Muheza, nimekuta wengine wamepoteza nondo, wamepoteza simenti, wamepoteza zile ceiling board. Nimepita pale Tanga Jiji, wamepiga mkanda nje, mkurugenzi mkanda nje, afisa elimu mkanda nje, wameletewa fedha za matundu ya vyoo na kujenga shule tangu mwaka jana, wanazo wanadunda nazo, na usikuta wameenda kuweka fixed account wapate riba. Sasa nimewaambia vile vyoo visipokamilika, wanafunzi wote shule nzima wakajisaidie kwa mkurugenzi na kwa afisa elimu. Haya mambo ya kuweka ustaarabu na wazembe wanakawiza wananchi kupata maendeleo. Na nimetuma uchunguzi ufanyike pale ili kabla sijamaliza ziara nipate taarifa ya uchunguzi. Nimewaachia kamanda wa TAKUKURU pamoja na wenzetu wa polisi wafanye ufuatiliaji nipate taarifa. Na jana nilimsikiliza binti moja pale, kwa wale mnaofuatilia mliona. Binti amebakwa, mtoto mdogo chini ya miaka 18, mwanafunzi wa form 1 kidato cha kwanza, jibaba zaidi ya miaka 50 limembaka mpaka likampa mimba. Halafu vipimo vya kwanza vimetoka, vimeonesha DNA zinafanana.
Katika kuendesha kesi eti imeonekana hakuandikwa kwamba ni mwanafunzi. Ngoja nifike Lushoto. Ninapofika Lushoto nikute yule alishakamatwa, akasakwe popote alipo akamatwe. Hatuwezi tukaweka heshima na wabakaji. Na afisa elimu wa mkoa, huyo mtoto akimaliza kunyonya, yule mtoto, yule mamake aliyebakwa, mama mtoto aliyebakwa apelekwe shule akaendelee na ndoto yake ya kusoma. Mtafutieni shule ya bweni aendelee na kusoma. Yule aliyebaka atakipata cha moto. Ninyi mnaoweka wale wanaofanya njama na wabakaji. Kamanda RSO, kamanda wa TAKUKURU, fuatilieni wote waliocheza na ile faili. Fuatilieni na wote waliocheza na ile faili. Wote waliocheza na hilo faili. Nilikuta kesi ya aina hiyo pia kule Mwanza. Imechezewa chezewa, imechezewa chezewa, nashukuru hatua zilishachukuliwa, imerudishwa tena ikaungurume upya. Mna bahati mbaya sana wale wanaopenda vitendo hivi vya kijingajinga. Sisi wafugaji ilikuwa tunapofuga likitokea dume likaanza kupanda vindama ama dume linapanda madume yenzake, tulikuwa tunalihasi tu, wala hamna katiba hapo, wala hatukuwa na katiba ya ng'ombe, tulikuwa tunalihasi tu. Sasa kwa sababu katiba yetu haijasema hivyo, watakipata cha moto kupitia sheria zinavyoelekeza. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, nimepita kuwasikiliza. Mheshimiwa mbunge wenu ameshasema yale ambayo ya kitaasisi. Sasa kama kuna mmoja mwenye jambo mahususi, wawili mwenye jambo mahususi, hebu wasogee hapa tuwasikilize.
Hello.
Kwa wale walioandika nakala hizo, kwa walioandika unaweza ukapita hapo pembeni ukaacha hizo nakala vizuri kwa wasaidizi wetu pale. Nenda pale kabisa ili uandike na namba yako ya simu. Andika vizuri, wale ambao wameandika tutaipitia vizuri pembeni hapo, usiende mbali, wasaidizi hao hapo. Pita tu, kapeti hilo ni la Watanzania, pita tu. We pita tu. Katisha tu, ni la Watanzania hilo. Kwa wale walioandika vizuri, piteni pale. Wale ambao mambo yao yanaeleweka vizuri yameandikwa, piteni tu pale. Piteni pale, onaneni na wasaidizi. Lakini hakikisheni kwenye maandishi muweke na namba ya simu. Nitafuatilia mwenyewe kwa mtu mmoja mmoja. Nitafuatilia mwenyewe kwa mtu mmoja mmoja nione utekelezaji wake umefanyikaje. Haya, twendeni tuanze. Anza na mama hapo. Anza na mama hapo. Twendeni kifupi kifupi ili wote muongee.
Kasepe. Kasepe.
Kwa majina naitwa Halima Bey. Natokea kata ya Mkomazi, kijiji cha Manga Mtindiro. Ndugu mheshimiwa sana.
Mwekeni vizuri mic asikike.
Kwa sababu kwanza tunamshukuru mama yetu, rais wetu, ametuletea mradi mkubwa pale wa umwagiliaji, lakini kuna baadhi ya kundi linafanya mazingira mabovu ya ardhi, wanauza yale maeneo yani kiholelaholela. Wao sio viongozi na wanaungana na mwenyekiti wa serikali. Tunapoenda kulalamika tunaitwa wanafiki. Sasa ndugu mheshimiwa, kweli mama katuwekea mradi kama ule, maeneo kama yale tunategemea mradi ule ukamilike, tuende tukapewa hata kipande pande ili tulime. Leo hii kuna kikundi kinatoka kinaenda kuuza kiholela tu, lakini unapoenda kulalamika unaambiwa wale wanafiki. Kile kikosi kile,
Nani kauza?
mwenyekiti wa serikali ana kundi lake.
Mwenyekiti wa serikali yuko wapi? Mwenyekiti njoo. Mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti yuko wapi?
Hapa ya MC.
Mwenyekiti wa serikali yuko wapi?
Mwenyekiti mtendaji kata Mkomazi
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji yuko wapi?
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mkomazi Chamanga Mtindiro.
Chamanga Mtindiro.
Yuko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Manga Mtindiro ni mbali kidogo kutoka hapa, kwa mwenyekiti hayupo, ni ukiwa unaelekea mpakani na wilaya na mkoa wa Kilimanjaro.
Sasa hayo maeneo ambayo yanaonekana yameuzwa kiholela, kwanza nafuta huo uuzaji. Mkuu wa mkoa afuatilia mpaka tujue ukweli wake ukoje kwenye. Diwani yuko wapi? Mheshimiwa diwani, hebu tuambie.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi ndio diwani wa kata ya Mkomazi. Swala hili nimelihangaikia na nimelileta kwa mkuu wa wilaya. Kwa kweli maeneo kule yanauzwa na si uongo. Na nilipoenda pale hata juzi kuna maelekezo mkuu wa wilaya alinipa, nikarudi kwa wananchi. Yeye mkuu mwenyekiti wa nonili wa mwenyekiti wa kijiji akaamua kutoroka mkutano wangu, yeye na mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata anamwambia tuondoke, achana na huyu diwani kwa sababu nasimamia haki za wananchi. Wao wanasema hakuna mtu wa kuwababaisha, niende nikashtaki popote. Inasikitisha sana. Na mimi nimechaguliwa na wananchi, ni lazima nisimamie wananchi na nifanyie kazi wananchi.
Sasa wa kuwababaisha ameshakuja. Mkuu wa mkoa, ondoa hiyo serikali yote iliyokuwepo kwenye hicho kijiji, ondoa na watendaji hao, safisha kila kitu na kamati hiyo, uanze upya. Tunapata shida ya migogoro kwa sababu wala rushwa wadogo wadogo wa aina hii, maslahi binafsi ya kijingajinga ya watu wa binafsi wa aina hii. Kila eneo ukienda unakuta migogoro. Tunachagua serikali za vijiji, wanaenda wanauza maeneo, sehemu zingine wanakaribisha wageni kinyemela, wanauza maeneo bila ridhaa ya serikali ya vijiji. Sasa mkuu wa mkoa, tunamalizia ziara kesho, tutapomaliza tunavyoagana, nenda pale kaweke serikali mpya, ondoa takataka yote iliyokuwepo pale. Yule anayeangukia serikalini mwelekeze katibu mkuu. Katibu mkuu mfikishie maelekezo haya, amuondoe mara moja. Tunataka kero za wananchi zitatuliwe pale pale. Mbona sekta ya elimu wanaweza? Mliwahi kuona lini mwanafunzi wa shule ya msingi anafuatilia TCM9 makao makuu? Mwalimu mkuu tu anafuatilia. Wanasikiliza kero za elimu. Hawa wengine tunawapeleka pale, wanaenda kunemesha matumbo yao. Haya, Tunapoelekea Lushoto, mkuu wa wilaya kabla mkuu wa mkoa hajaja akute haya umeshayamaliza pale. Safisha hiyo serikali yote, na yale maeneo aliyouza kinyemela yaanze, rudisheni upya. Nimefuta huo puzupuzu wote huo. Haya, tuendelee na anayefuata.
Asante, asante Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Muungano. Mimi kwa majina ni Kuhemba Awadhi Bakari.
Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yule mama aliyeongea pamoja na mheshimiwa diwani, ole wake aguswe, ole wake mtu amguse hapo. Haya, tuendelee.
Kwa majina naitwa Kuhemba Awadhi Bakari, mkazi wa kijiji cha Manga Mikocheni, kata ya Mkomazi. Nashukuru sana kwa ujio wako Waziri wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu kijiji cha Manga Mikocheni kina kero nyingi sana, lakini kero kubwa inayotusumbua sisi ni mtu mmoja anaitwa Ali Mshihiri kuvamia ardhi ya kijiji cha Manga Mikocheni akisema kwamba ameuziwa na baadhi ya wananchi.
Ili tulipata vizuri hilo, andika vizuri eneo, andika eneo, jina, tulipata vizuri kwa sababu tunahitaji uhakika ili tuone taarifa zilizo sahihi. Andika, lakini pia uweke na namba ya simu ili kama tutahitaji nyongeza ya taarifa tuweze kupata. Sogea pale. Nimemwona na ndugu yangu anayeweza kumbeba, mbebe amlete huku, asikae kwenye jua hapo. Anayeweza kumbeba ndugu yangu mwenye ulemavu mleteni hapa, nitamsikilizia hapa. Msogezeni, nitamsikiliza hapa. Mwekee na bebe na viatu vyake, mwekeni kwenye sehemu ya kivuli, nitamsikiliza. Haya, maiki mpatieni bibi huyu huku, bibi mzee zaidi. Aongea tu na viatu vyako bibi, naona unavua viatu.
Ndiyo baba Chemba. Mi naitwa Mariamu Mbaruku Mwijuma, ni mkazi wa Mombo. Mwaka 2002 nikashikwa malazi ya miguu. Kushikwa malazi na miguu, nikamfuata daktari mmoja ni marehemu Mzee Martin. Sasa akasema maji yamejaa miguuni hapa Majengo, hospitali ya Majengo. Basi akanivuta, kumbe kaondoa na ulenda. Basi nikakaa hapa chini, nikikaa baba, kwa jina la Mwenyezi Mungu siwezi kuamka. Ni mtu na mwili sasa nimebaki kama. Nikaenda Muhimbili Moi, daktari wangu Shedrack. Haya. Sasa miaka hii ya nyuma miwili nilikuwa natibiwa vizuri na nida yangu, napewa dawa za kunisaidia. Baadaye mwaka huu tumekwenda, kuna mageuzi, tuambiwe Mama Samia amegeuza dawa ni za kununua. Sasa na mimi nikaona yule baba nasikia atakuja. Nani baba Mwigulu, na mimi akasema usiende, usiende. Nawaambia mimi nitakwenda kwa sababu ninayeteketea. Baba, picha yangu kwa kweli sikuja nayo, naona miguu yangu. Naona ni hivyo baki mwanangu.
Pole pole, nimeshaona Daktari Samia ameweka bima, kwa hiyo wale hawajakuelewesha tu, sogea tupate taarifa zako vizuri ili tuone kwenye utaratibu wa bima unaendaje. Tuende pale kwa katibu wetu pale. Msaidieni bibi aende pale kwa katibu aongee vizuri, na siku akiwa anaenda kwenye matibabu tuweze kumuelezea vizuri. Mchukue na mawasiliano yake ama ya yeyote ambaye anamsaidia. Haya, wale walioandika hoja zenu zimeshafika. Kwa wale mlioandika, tuanze na wale ambao hawakuandika. Mpe ndugu yangu hapa, afu mama, afu mzee wetu. Twendeni kifupi kifupi ili tuongee wote.
Mheshimiwa, namshukuru Mungu kwanza kukuleta kwa sababu umekuwa mkombozi wetu. Kwa majina naitwa Yasini Jumaa Mzitu, mkazi wa Manundu Korogwe. Mimi nilinunua shamba langu nyuma ya halmashauri ya mji lenye ukubwa wa heka 1.5 tangu mwaka 2002 kama sikosei. Lile shamba nikitegemea kwamba likipimwa viwanja, kwa sababu mimi ni mwana mazingira, eneo ambalo nafanyia kazi yangu sasa hivi kwa ajili ya kuotesha miche ya miti ni eneo la barabara. Najua ipo siku nitaondolewa kwa sababu siwezi kushindana na serikali. Nikanunua lile eneo ili likipimwa viwanja, mimi nipate vile viwanja ili makusudi kazi yangu nifanyie pale, kwa sababu nishati ya maji iko karibu na lile eneo. Lakini kwa bahati mbaya vimepimwa viwanja viwili, namba 106 na 108. Sikupata viwanja hata kimoja tangia wakati huu 2002 mpaka leo na minyana. Mara ya mwisho alikuja waziri wa ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa. Alipokuja pale Mtonga mimi sikuwepo, nilienda kwenye shughuli zangu za kutafuta riziki Magoma sokoni. Niliporudi nikaambiwa hiyo taarifa, nikaenda kesho yake kwa sababu kulikuwa na kamati. Kufika nikakuta nani wa mkoa akaniambia, bwana wewe Kichere afisa ardhi, hakikisha huyu bwana umpe kiwanja kwa sababu ile ni haki yake, kwa nini mnamdhulumu huyu mtu? Lakini hakuandika maandiko mpaka leo. Ina maana mimi mpaka leo sijapewa kiwanja na mimi bado nazunguka, na mimi sasa na takriban miaka 54. Umri wangu unakaribia kufa, wanangu wataishi vipi? Na nimeshajiwekeza kwenye kazi ya utoshaji wa miti. Mimi ni mwana mazingira.
Afisa ardhi yuko wapi? Karibu, njoo hapa. Huyu anasema alinunua shamba, ninyi mlivyopima yeye hamjampa. Kama nimemwelewa vizuri. Ili mmefanyaje?
Mheshimiwa, na ni sahihi kama anavyosema, na mimi nilipohamia tu hapa halmashauri ya mji Korogwe ni miongoni mwa wananchi ambao niliweza kuattend, na nilipofuatilia nilibaini kwamba halmashauri iliwahi kumpatia kiwanja katika eneo lake, lakini bahati mbaya baadaye ilibainika kwamba kile kiwanja alichopatiwa na halmashauri kilikuwa kimeingia kwa kiasi kikubwa ndani ya eneo la hifadhi ya mto Pangani. Kwa hiyo kikawa hakina sifa kuwa kiwanja, na ahadi ambayo tulikuwa tumempatia ni kwamba halmashauri tutakapokuwa na viwanja ambavyo vimepimwa na kulipiwa fidia, basi atapewa kipaumbele kwa kupewa kiwanja ambacho kinaendana na thamani ya kiwanja chake.
Mtampatia lini?
Mheshimiwa,
Hayo mlioahidi mmeandikishana? Mmeandikisha?
hapana mheshimiwa, tujiandikisha.
Sasa mambo ya kiserikali, shamba lake mmegawa, alafu yeye hamjampa, mnasema tumeahidi, mmeenda sehemu nyingine hifadhi, alafu hamjaandika popote.
Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Mnampa lini?
tunaomba ndani ya mwezi mmoja mkuu.
Ndani ya mwezi mmoja.
Ndani ya mwezi mmoja.
Haya, ameshaweka hilo agano. Una jambo la kusema? Hebu
Mimi nahifadhi mazingira kwa sababu naotesha miche ya miti. Eneo ambalo nilinunua nilitegemea kwamba nikiondolewa eneo la barabara pale kuna maji karibu, nitachota maji, nitanyoshea miti yangu kuisaidia serikali kutunza mazingira kwa ajili ya kupambana na uoto nani tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi. Sasa wakinipa tofauti na pale watakuwa wameniumiza kwa sababu mimi hali yangu ya kifedha ni ndogo kwenda kutafuta maji pale pengine kunyoshea miti yangu kama sasa hivi ninavyoteseka.
haya, sasa ushirikiane nao, shirikiane naye kwa sababu alishanunua eneo na mmechukua. Shirikiane naye, mtafutie angalau linalofanana fanana na sifa anazozisema. Kwa hiyo shirikiana nao ili upate linalofanana na sifa unazozisema. Hapo si ni sawa?
Pale kwa sababu tayari
Pako wazi? Pale pako wazi.
kiwanja kimoja kiko wazi.
Ilicho kiwanja ambacho kiko wazi, kwa nini hamjampa?
Mheshimiwa, baada ya upimaji kufanyika vilimilikishwa viwanja viwili. Kimoja alipatiwa yeye, kimoja akawa amepatiwa mtu mwingine ambaye alishamilikishwa tangu mwaka 2007 na alikuwa ameshaandaliwa hati.
Sasa afisa ardhi pamoja na mkuu wa wilaya, tusisimamishe mkutano wote kwa jambo ambalo eneo lake mlishachukua. Mtafutieni tena, mshirikishe eneo linalofanana na mazingira ya kazi yake. Sawa? Na ndugu yangu uandike na wewe na jina hapo, na uchukue na namba ya msaidizi wangu ili kama jambo halijaenda vizuri nipate hizo taarifa. Ehe, mpeni mama hapo. Mpeni mama.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mimi kwa jina naitwa Bituni Saidi Shemhilu, mkazi wa Mombo, kitongoji cha Misufini, mwisho wa shamba. Mimi kinachotusikitisha Wanamombo ni wajasiriamali wa kina mama wazuri sana, tena wamama wa mboga mboga. Lakini tulishasikia neno la mikopo ya Mama Samia. Afisa maendeleo anahangaika sana na sisi. Afisa maendeleo anatuhangaikia sana ule binti pamoja na mbunge wetu. Lakini pesa inapoingia wilayani tunaambia ni ndogo, wanapata vikundi viwili aidha vitatu. Kutokana na kwamba tuko wengi wahitaji wa mkopo wa Mama Samia, hatujapata mpaka leo, wengine wanapata. Lakini sasa ninaomba, ombi letu kubwa ni kwamba tunaomba Mama Samia atuletee pesa ambazo zinatosha uwiano wa kina mama. Tunateseka na black hasa vidirisha vina kina mama, tunakimbia nyumba baba Kwa ajili ya mikopo. Leo ni Jumatatu, inawezekana mkutano haujajaa. Kuna asa mwanamke atakujaje hapa na mkopo? Tunaomba Mheshimiwa Waziri tusaidie babangu kwa hilo, lipeleke kwa Mama Samia, tuletewe fedha wilaya zetu za Korogwe vijijini, wakina mama tupate uhitajio. Sina zaidi ya hilo. Mbunge wangu yuko vizuri, pamoja na afisa maendeleo anahamasisha vikundi vizuri, hawana shida. Tunaomba meza kuu itusaidie. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante. Asante, tumepokea hoja ya msingi sana, tumepokea. Tutashirikiana na Mheshimiwa mbunge. Tumepokea hoja ya msingi, itafika mahali pake. Wapatieni wazee wetu hawa wazee wasisimame sana. Anza na wapatieni hawa wazee wa sisi, kwa sisi vijana vijana tunaweza tukaandika hoja zetu hapo.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Twendeni tuandike, tunaweza tukaongea kwa simu ili wazee wetu wasisimame sana.
Mimi ni mkazi wa Handeni Misima.
Ehe.
Juzi ulivyokuja kule sikufika. Na kero yangu nimenyang'anywa shamba. Tajiri yule kanunua shamba pale pembeni kwa mtu mwingine, akaja akalima na ya kwangu pamoja. Nimehangaika tangu 2020 mpaka leo, hata kwa mkuu wa mkoa nimefika, lakini sikupata nafasi. Huyu mzee Abdalla wa nani huyu wa CCM pia nilimpigia yule diwani wa kule Misima wakati ule, mimi sina nauli. Namwambia twende, asema lete nauli. Sikufika.
Haya, mkuu wa wilaya, hebu fuatilia ujue huyu mzee anakaa wapi, tafuta mtu anayepajua kwake, nenda mguu kwa mguu. Hili liko wazi kwamba huyu kanunua mpaka kwa jirani wanayepakana, kapitiliza mpaka shamba la mzee. Mzee yeye anasema hajawahi kuuza shamba lake. Ukikuta hivyo, mrudishie mzee eneo lake moja kwa moja. Hii na yenyewe haihitaji kesi. Yule aishie alikonunua. Akifanya ubabe, ndio maana serikali ipo. Tumia serikali kuhakikisha mzee anapata shamba lake. Na hii nitahitaji kuijua umetatuaje. Lisikilizwe hilo na lenyewe. Anza na wazee au watu wazima zaidi, wasisimame sana.
Asante sana Waziri Mkuu. Mimi ni Saidi Kijazi Malimbwi, mkaaji wa Mombo hapo ng'ambo Jitengeni. Ninachozungumzia ni kuhusu kuna sehemu hii ya kwenda Mlembule imetolewa kwa watu ambapo wageni bila wenyeji kushirikishwa katika hali ya nini ya mikutano ya kuwa tuna wageni kadhaa wanataka hivi na hivi. Sasa hapo inaonyesha wenye viti wa vitongoji ndio wameshiriki kutoa sehemu ile. Sasa nachoomba tujue utaratibu, kama wamevamia au kama wameuziwa, tujue hapa.
Ni kijiji gani?
Na
Ni kijiji gani?
mimi
Hicho ambacho
Jitengeni.
Jitengeni. Diwani yupo? Mheshimiwa diwani wa Jitengeni, unalijua hilo jambo? Unalijua eh? Hebu tuambie bwana.
Naitwa Idi Ramadhani Kaoneka, diwani wa Mombo. Mheshimiwa Waziri, nashukuru jambo hili tumelifahamu hivi punde. Nashukuru na mkuu wetu wa wilaya, Mungu amjalie, baada ya kumfikishia amelipokea na amesema vyombo vyake vitafuatilia ili jambo hilo lijulikane na hatua zichukuliwe. Akasema anaomba tu kwa sababu tayari alikuwa katika hizi shughuli za tuliwasilisha jana tukiwa kwenye kikao cha pamoja.
Za ugeni. Ni jana.
Kwa hiyo DC amelipokea.
Basi tunashukuru sana Mheshimiwa baba yetu, Mheshimiwa diwani analo, na limefika jana tu, walikuwa bado hawajapata muda wa kulifanyia kazi, na lenyewe lifuatiliwe kama tulivyofanya kule. Kama imepelekwa kinyemela, hatua zichukuliwe kama nilivyoelekeza katika eneo lingine. Mpe mzee wetu hapo.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi kwa majina naitwa Nicodemus Amsi Irangi. Kwa kweli kwanza ni kushukuru na Mungu akujalie huko unakoenda uendelee kufuatilia mambo ya wanyonge. Niliona clip moja ukisema wewe ulikuwa mtoto wa mama ntilie, na mimi nilitoka huko. Tunashukuru unapofuatilia watu kama hawa ambao hatuna namna ingine, hatuna nguvu. Mimi kero yangu Waziri Mkuu, niliuziwa kiwanja mwaka 2009 na kampuni moja Gerwal Sawmill.
Kabla ya kununua nilienda ofisi ya ardhi nikihisi isije ikawa kuna utapeli ndani yake. Nikafika ofisi ya ardhi nikawauliza kama wanamfahamu huyu Mhindi anaitwa Gerwal Sawmill. Wakaniambia wanamfahamu vizuri sana. Nikaambia ana kiwanja pale Mombo. Yeye anakaa Dar es Salaam na kiwanja, nani ofisi yake ingine iko Lushoto. Nisije nikaingia mkenge, naomba mnithibitishie kwamba huyu bwana kweli ana kiwanja. Wakasema anacho. Nilikuwa nina document, nikamwambia hebu someni hizo document, zinakubalika kisheria huyu bwana kuniuzia kiwanja? Wakasema ndio. Nikamwambia haya, tuendelee na utaratibu. Tukaenda kwenye utaratibu wa kisheria, application, disposition for the plot, mpaka tukamaliza transfer deed mwaka 2009 hiyo. Lakini yeye amelipia kutoka mwaka 1988, 2009 ndio kaniuzia. Baada ya kununua nimekaa 2010 nikaanza kufanya shughuli ndogo ndogo. Mara akaja mtu mmoja akasema eneo hili ni la kwake. Ni mzee mmoja, ni marehemu sasa hivi na familia yake. Nikamwambia lete document. Hizi document naziona, hizi ni za ardhi, na wewe lete kama hii. Mimi sina ubishi, kama ni ya kwako utapata. Hakurudi. Baadaye ikatengenezwa mazingira mengine, akapatikana na singa moja anaitwa Avita Bambra Singh, yuko Moshi. Wakasema kile kiwanja sio cha Muhammad, ni cha Avita. Nikasema sawa, well and good, ardhi thibitisheni. Mimi nikatoa document. Yule bwana analeta document, aliyekuwa anagombea kiwanja ni Avita Bambra Singh. Anaileta document, ananiletea document ya Charles Singh and Sons. Nikamwambia huyu mbona sie? Naomba zitoke document kutoka ardhi inasema ni za kwa hii eneo ni la kwake. Mheshimiwa, kitu cha kushangaza, nimezibwa zibwa, nikaelekezwa hivi, nikaelekezwa hivi, nikahangaika kutoka 2014, zaidi ya miaka 10 na nimeenda ofisi zote za mkoa wa Tanga, wakuu wa mkoa isipokuwa huyu wa sasa hivi hana taarifa yangu, lakini wote waliohama taarifa zangu walikuwa nazo. Nashukuru hapo ulipo, hata mwenyekiti wa chama wa mkoa niliwahi kufika ofisini kwake, nashukuru na leo yupo. Aliniambia utasaidiwa na katibu. Baadaye ilifika mahali, mheshimiwa, sikudanganyi, katibu akawa ananikwepa nikifika ofisini, hataki kuongea na mimi. Mwenyekiti, nakueleza leo mbele ya waziri mkuu, uliniuliza siku moja nikakwambia nitakupa siku nikionana na wewe. Mwenyekiti alinipokea vizuri sana na akanipa maelekezo. Baadaye imekuja kamishna amesema kwamba kwanza wewe inaonekana ni mwizi, ni tapeli. Nikamwambia sawa, kama mimi ni tapeli, hata hizi document ni tapeli. Naomba basi mnihakikishie kwamba hizi risiti za the government of Tanzania, je, zinahusiana na hicho kiwanja? Anasema hizo unaweza kuwa umefoji. Nikamwambia sawa, tuendeni basi kwenye utaratibu kama nimefoji mimi, ili serikali kama haikufoji mimi nimefoji, kama ataweka ndani. Mbona mnanisababishia mimi tu? Nifupishe tu mheshimiwa, kwa sababu una safari ndefu.
Afisa ardhi yuko wapi? Afisa ardhi umekaa wapi? Ameenda wapi? Si tulikuwa naye hapa.
Serena aje, nilimpa hela yangu mkononi nikilipa.
Ani wa Korogwe yuko wapi? Afisa ardhi, hii hati alionayo mzee ilitolewa na nani? Mzee, si una hati? Hati unayo? Imehamishwa na ofisi ya ardhi.
Ofisi yake na muhuri wa ardhi na afisa ardhi amesaini, anaitwa Kingu.
Haya, hata tusibabaishane. Mwacheni mzee ana hati aendelee na eneo lake. Sio wamiliki wanabadilika badilika tu. Ndio mambo ya kutamani mali za watu, mnataka kwenda kudhulumu. Mwacheni mkuu wa wilaya watafute wale wote wanaofuatilia fuatilia hapo kumsumbua mzee.
Wale wote wanaofuatilia fuatilia kumsumbua mzee, mzee amepewa hati na Wizara ya Ardhi na hati na analipia kodi zake, risiti anazo na kila kitu anacho. Kuna watu wakishakuwa na hela wanajiona wao ni Watanzania na nusu na wengine wote ni nusu wa Tanzania. Asitokee tena mtu kumsumbua mzee, ama mengine akibabaishaji tu. Unapewa hati na ofisi rasmi ya serikali na kodi unazilipa. Inapita miaka 10 anakuja mtu mwingine, anapotea anakuja mtu mwingine. Hawa wanaoneshana tu eneo, wanadhani eneo halina mtu. Na ndo hapo sasa vinakujaga virushwa vya pembeni pembeni. Haya mambo ya kuoneaonea watu, hamsomi alama za nyakati. Na huu ni mkoa wa kwanza wa ziara. Mikoa mingine kila mtu kwenye eneo lake atangulie, atatue kero za watu na zinazomzidi umri, nataka taarifa yake kama alivyofanya mheshimiwa diwani huyu. Mheshimiwa diwani, unafaa sana kwamba umeshahangaika na hilo jambo na walikuwa wanakuambia hakuna mtu wa kuwababaisha, sasa ameshakuja. Na wakiendelea kupandisha hasira, wamekwepa hiki kikao, watafutwe kwanza, watafutwe na TAKUKURU hao. TAKUKURU mkachunguze hili eneo la ile la uuzaji wa eneo lile nililosema mwanzo lile. Wezi wa siku hizi hawana hata aibu. Zamani sisi kule kwenye ufugaji, wezi walikuwa akija, ukitikisa hata ngozi ya ng'ombe tu hivi uliolalia anakimbia. Wezi wa siku hizi mnapambana na mali yako wewe mwenyewe, mnapambana. Sasa wasome alama za nyakati. Tumtoe mama, heshima mama, tumtoe mama hapo. Na wamama wengine wasogee. Wale wanaoweza, wale vijana tulisema walioandika. Nani ambaye jambo lake sio la kuandika? Hapo ehe, mpeni mama, dakika zetu zinaanza kwenda 11:30. Ehe mama, tuambie kifupi kifupi ili yote muongee.
Baba, asante sana kwa kunipa fursa hii. Mimi ni mkazi wa Mombo, kijiji cha Fune. Mwenyekiti aliyepita anayeitwa Luka Chengula ameniuzia eneo langu. Nimehangaika mimi naenda kwenye baraza la ardhi, yeye hafiki. Yeye hafiki mpaka nikachoka, mimi hela sina. Mpaka sasa hivi mimi mjane naishi maisha hatarishi sana na wanangu na wajukuu zangu. Pakukaa sina. Eneo la nyumba yangu na kiwanja changu ameuza kwa watu wawili. Alafu ananiambia utanifanya nini na popote hutaenda.
Yuko wapi? Yuko wapi huyu mwenyekiti?
Sijajua alipo sasa hivi.
Mwenyekiti mstaafu yuko wapi?
Mwenyekiti wa Fune Lucas Chengula
Eneo lako amewauzia watu.
wengine, na akaniweka ndani kituo hiki hapa Mombo siku 4.
Mwenyekiti mstaafu yuko wapi? Lucas yuko wapi?
Na hata diwani anajua, kila mtu anajua hilo tatizo langu, lakini hawakunifanyia chochote.
Haya. Tutakapoondoka mama, onana na mkuu wa wilaya. Tutakapoondoka sisi tukiwa Lushoto, mkuu wa wilaya amuite huyo mtu na afisa ardhi anayehusika, kaeni na mama na yule mwenyekiti ili tujue ukweli. Nitakapopita hivi wakati wa majumuisho, mkuu wa wilaya uniambie hilo umelitatuaje. Ehe mama.
Mimi kwa jina ni Angelina Yohana Mashambo, ni mkazi wa kijiji cha Mombo, kitongoji cha hapo Ndulu. Mimi ni mkulima wa bonde la umwagiliaji wa kwa Mkumbo. Tuna tatizo moja ambalo ni sugu kwa wafugaji wa Masai na sisi wakulima. Sisi ng'ombe zinatusumbua kila wakati. Hilo tatizo limekuwa sugu, limekuwa ugonjwa sugu ambao hauponi hapa Mombo. Ndugu mheshimiwa, kwa machozi na machungu kabisa, tatizo hili ni la miaka mingi. Sisi tukifanya miundombinu ya mifereji, tukilima mashamba yetu, tukitayarisha kila kitu cha miundombinu, ng'ombe za Wamasai wanakuja kutuvurugia na kutulishia mazao yetu, na tukiwaambia tu hivi, kwa nini mnakuja huku kwa wakulima, tunalishiwa mazao na tunapigwa. Hivyo Ndugu mheshimiwa, hata sasa makundi yote ya Wamasai ambayo walikuwa wako kajirani na sisi Wachangarikwa na sisi wakulima wote, hata sasa hivi ukituma watu sasa hivi utakuta makundi yote yanasambaa kwenye mashamba yetu. Hivyo mheshimiwa, tulivyosikia unakuja, hili tatizo viongozi wetu wanalijua miaka yote, lakini ni ajabu mpaka sasa hivi tunanyanyaswa na wafugaji vibaya sana. Baba, nimeandaa shamba langu lina heka 2.5, nimeandaa na mbegu zangu nimemwaga vitalu 8. Jana mimi nilishikwa na homa nikaenda hospitali, narudi jana mbegu zote zimeliwa, mifereji ya miundombinu yote niliyotengeneza imeharibiwa na majirani zangu. Tuseme hilo bonde lote sio mimi tu, kila sehemu haina amani kwa ajili ya wakulima nani wafugaji. Hivyo baba, hili tatizo tuko mbele yako, mimi nikiwa mmoja wa kulalamika kwa ajili ya wenzangu wote wakulima. Hivyo hili tatizo hebu tunaomba uliangalie kwa kina, maana tatizo hili ni sugu, haliponi miaka yote tunanyanyaswa na Wamasai. Kwa hivyo baba, hali hiyo ndiyo hiyo, na sasa hivi nimechungiwa mbegu zangu, sina kupanda tena, na nilikuwa ninaumwa, sina hela ya kumwaga mbegu tena, na shamba ni jeupe, halafu Wamasai wamesha.
Haya, pole mama, pole. Nenda kaonana na katibu hapo upate mbegu. Lakini kama nilivyosema, mawaziri wetu 6 wako kwenye jambo hili. Mzozo wa aina hii tumeukuta Kilindi, tumeukuta Handeni. Kama mnavyoona hapa leo, hamuoni waziri wa kilimo, hamuoni waziri wa mifugo, hamuoni waziri wa maliasili. Hata hapa mliongelea jambo la njaa kufuatana na wanyama wakali. Wapo Lushoto huku wamejifungia tangu asubuhi na wataalamu wao kwa ajili ya kushughulikia jambo hili. Ili nawaombeni la njaa pamoja na hili niende kupata taarifa ya wataalamu na mawaziri waliokaa tangu asubuhi kujadiliana jambo hili. Ndio maana kwenye ziara ya leo ni tofauti na siku ile tulikuwa na wote wote mpaka na waziri wa maji. Ndio maana mnaona leo hapa hayupo, wametangulia huku. Tutalitolea mwongozo wakati wa majumuisho baada ya kuwa wameshamaliza hii kazi ambayo wanafanya leo. Haya, twende. Lakini pamoja na ile niliyowatuma, nimeelekeza kila mtu aheshimu kazi anayofanya mwenzake. Nimesema Kilindi, nimesema Handeni na nimesema kwingine nilikopita. Huu utaratibu wa kufanya kiburi, unaliona shamba unaenda kulisha, haukubaliki, ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo hili nilishalitolea maelekezo, na mimi niwaombe wana Korogwe, tulisema nchi yetu Mtanzania yeyote anaruhusiwa kwenda kuishi popote, ili mradi tu afate sheria na taratibu. Lakini pia tulisema wakulima na wafugaji kwenye nchi yetu, hawa watu ni ndugu moja. Kuna jamii anayefuga ndo analima na kuna jamii anayelima ndo anafuga. Tukasema tuende kwenye utaratibu wa matumizi bora ya ardhi, lakini pia tukomeshe uvunjifu wa sheria wa makusudi kama hii ambayo tumeisikia katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ngoja tukapate taarifa ya waheshimiwa mawaziri, lakini niwaombe muwe watulivu, tusichukue sheria mikononi. Jambo hili litaendelea kufanyiwa kazi ili tupate ufumbuzi wa kudumu. Haya, tuwasikilize wazee. Kwa wale walio vijana vijana, kwa sababu dakika zinaenda, tusije tukakosa hata kile kilichoandikwa. Andikeni, tutaongea na simu kwa wale walio vijana vijana, ili tuwasikilize wazee. Wazee wanaweza wasiweze kusoma message, kuandika simu. Andikeni alafu mrudi wakati wazee wanaandika, wakati wazee wanaongea.
Mimi naitwa Omari Asmani Mwedadi kutoka Mbagai, kata ya Chekelei, tarafa ya Mombo.
Andikeni hapo mrudi, ili msije mkakosa hata namba ya simu, msije mkakosa hizo taarifa zenu.
Mimi ni mkulima.
Binti wewe subiri, tutakusikiliza.
Eneo letu ninaloishi mimi tumepata bahati ya kupewa mradi wa kuchimbiwa bwawa la umwagiliaji. Eneo lile sasa hivi limeanza kufanyiwa kazi, tunashukuru. Lakini baadhi ya wakulima wenzangu wanalalamika kwamba baadhi yao wamechimbiwa barabara, wakang'olewa mikonge yao na mazao yao mengine na miti.
Ni eneo lipi baba?
Hapa Chekelei ulipopita sasa hivi kata hii ya inayofuata hapo.
Haya,
Sasa wanadai hivi, wanaomba hivi, kama kuna uwezekano mtu kama kang'olewa mkonge kwa bahati mbaya apewe fidia, kwa sababu hai ni wakulima mpata shida, na mimi ni mjumbe wa AMCOS, mweli ya AMCOS hapo.
apate fidia. Asante mzee. Haya, Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na wataalamu, nenda andika vizuri ili eneo, mimi siyajui yote haya. Nenda pale andika vizuri. Fuatilieni huu utaratibu, wale ambao wameng'olewa mazao yao na wanastahili fidia, fanyeni utaratibu huo. Ehe, mzee wetu.
Mimi kwa jina naitwa Musa Ramadhani Chogogwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2004 wakati mamlaka inaingia, kulikuwa kuna maeneo ambayo yalikuwa ni ya kijiji yametengwa. Maeneo yale yalipewa wafugaji. Wafugaji walikuwa wafugaji 43 na wakaambiwa wafugaji ni watu wa kuhamahama. Endapo ardhi kutakuwa na mpango wa kubadilisha ardhi, nyinyi mnaweza mkatafutiwa eneo lingine. Mheshimiwa Waziri, cha kushangaza wafugaji walikuwa 43, mpaka sasa hivi ukifika pana zaidi ya watu 200, na watu hao wamejenga majengo makubwa makubwa. Swali sasa la kujiuliza, wakati watu hao waliozuia ni kina nani na hao waliotoa hili eneo la serikali ni kina nani? Mwenyekiti wa serikali ya kijiji akishirikiana na wananchi ambao si waaminifu wamegaiana ile ardhi kama nyama za mafungu. Sisi wengine wastaarabu kusubiri mpango wa serikali, tumekaa tunasubiri, tunafika kwenye maeneo naambiwa wewe una eneo hapa, katafute maeneo sehemu nyingine. Maeneo yale tayari wameuza, na mpaka sasa hivi serikali imekosa mapato, na ule mji ulitakiwa uwe mji wa kisasa umevurundwa vurundwa, mpaka sasa mji ule haujulikani barabara za mtaa ni zipi. Sasa mheshimiwa, kutokana na viburi vya viongozi hao kupitia mwenyekiti wa eneo husika, anadai kwamba kama wewe umeona umekosa eneo, wewe katafute maeneo na wewe uuze. Sasa je,
Haya, nimekupata. Diwani wa eneo hilo ni nani? Ni yule yule.
mheshimiwa yule yule Kaoneka.
Mheshimiwa diwani, unganisha na ili eneo alilosema mzee. Unganisha, mfanyie kazi na ofisi ya ardhi pamoja na mkuu wetu wa wilaya. Tutakapokuwa kwenye majumuisho nipate taarifa yake. Msikilize binti.
Nashukuru sana Waziri Mkuu. Mimi naitwa Neema Petro Paulo, naishi kitongoji kwa Mgogo. Na kero nyingi sana pale kwa Mgogo. Miaka 5 iliyopita kila tukiitwa kwenye mikutano tuna changamoto sana ya maji, tunakunywa maji machafu na ng'ombe. Hatuna nazari ya watoto shule ya msingi, ndio maana watoto wetu hawasomi. Sisi wenyewe wananchi kwa Mgogo tumekaa sana na viongozi wetu pale, hakuna maendeleo kabisa. Tumeamua sisi wananchi wenyewe kuanzisha nguvu zetu wenyewe, tumekusanya mawe, tumefeka kiwanja kwa ajili ya kutengeneza chekechea ya watoto. Basi hivyo naomba Waziri Mkuu uliofika mahali hapa, tumekuona na macho, tunaomba msaada wako hata kwa Mama Samia ili tupate nazari ya watoto, maana ndio maana watoto wa Masai hawasomi, maana watoto wadogo hawezi kufika Mbogoyela. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kishe mama yetu Samia ili na sisi wafugaji watoto wetu wapate elimu.
Haya, afisa elimu uko wapi? Afisa elimu yuko wapi? Unalijua hilo eneo? Afisa elimu sio Mmasai?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hilo tunalifahamu, lakini tuna vituo zaidi kama 10 hivi vituo shikizi.
Ehe.
Kwa hiyo vyote tunavipitia na hicho tunakifahamu.
Na hicho mnakifahamu. Sasa tutakapomaliza ziara, chukua na namba ya huyo mama, nenda kajue lile eneo, ujiridhishe na eneo walilopata. Sipendi utaratibu wa wananchi kutafuta maeneo wanajenga, baadaye serikali inaenda inasema hii alikuzingatia hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mwende mjiridhishe mahitaji yale ambayo serikali huwa inataka yajulikane, ili kazi zinavyoanza iwe kwenye eneo ambalo serikali inalikubali na kwamba panaweza pakawa na shule.
Na kwamba panatosha kuweka shule. Ukishajiridhisha hiyo, mnitafute na mimi nitawatafutia madarasa mawili ya kuanzia. Kwa hiyo pata mawasiliano, ulijue vizuri, liwe linafiti utaratibu wa kiserikali wa kujenga shule. Kuna maeneo wananchi wanatangulia mbele, serikali inakuja baadaye. Unakuta jengo limeshajengwa, limeshapauliwa, zinakuja mbio za mwenge kuweka jiwe la msingi, unaambiwa halikufuata taratibu. Sasa nendeni mapema hivi hivi ambavyo wananchi wametafuta maeneo, wameshaanza kutafuta mpaka mawe. Nendeni mkajiridhishe, kama alifai waambiwe mapema na watafutiwe na serikali eneo linalofaa. Mkishapata hilo eneo mniambie, nitawatafutia madarasa mawili ya kuanzia. Haya, mpe mzee wetu hapa. Mzee, si umeandika? Nilikuwa nasema huyu mwenye bahasha.
Kwa majina anaitwa Kasim Saidi.
Haya, twendeni kifupi kifupi tumalize, tuna ratiba za kiserikali za mikutano.
Kwa majina anaitwa Kasim Saidi Bendera. Kero yangu mimi ni katibu wa kiwanja cha Waislamu. Tuna miaka 14 tunazungushwa na afisa wa ardhi, hataki kutupa hati yetu. Waislamu hawana pa kuswalia. Kila ukienda tunasumbuliwa. Hata juzi tarehe 2 tulikuwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, akatutuma kwa mkurugenzi. Tunashukuru hakutunyima, maana hili swala mkuu wa wilaya alikuwa halijui. Akatutuma kwa mkurugenzi, tumeenda. Tumefika kule, mkurugenzi akamuita afisa wa ardhi, amwaliza hii hali ya hawa unaitambua? Amwambia ninaitambua, lakini tumewapa kiwanja mbadala. Hicho mbadala tulikikataa cha mahakama. Kuna wenzetu waliobadilika wakaenda, sijui wameongeaje na yeye akawapa. Mkurugenzi akamwambia ulichokifanya ni kosa. Kwa nini uwape wengine wakati wenyewe wapo? Sisi tuna documents za kuanzia 2014. Kwa nini tusipewe hiyo 14 tupewe mbadala leo tarehe nani 2017?
Mkurugenzi, tuambie hili jambo la ardhi ya msikiti na kwa nini mnawazungusha? Ninyi hamtaki ibada?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jambo nalifahamu, walishafika ofisini kwangu kwa kutumwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na tulifuatilia nyaraka kwa muda mrefu, lakini eneo ambalo wanasema limetolewa lilitolewa kwa BAKWATA, na eneo ambalo wao wanapanga kuabudia tayari kuna msikiti ambao uko chini ya BAKWATA, na haya maeneo yalikuwa maeneo yametolewa kwa wahanga. Wahanga walishagawiwa, yakabaki maeneo yakagawiwa kwa jamii wengine, vikundi vya kijamii. Kwa BAKWATA ishapewa ile eneo ambalo purpose yake ndio hiyo ya kuabudu. Sasa hawa ukichunguza kwa ndani kidogo ni kama kuna kama vuguvugu.
Sasa ili tusifanye mkutano mzima kuwa ni mahakama, mnikubalie na mambo ya ibada ni mambo sensitive, sio mambo ya kwenda nayo hewani hewani tu hivi. Niwaombe, tafuta muda wale wengine na wale na hawa, kaeni nao ili mpate kueleweshana ili tuwe na uelewa wa pamoja. Baba, tunakushukuru umelileta, lakini naomba mkuu wa wilaya, mkurugenzi na watu wa ardhi watasimamia zote hizi hoja ulizosema, utasikilizwa ili tusitumie mkutano mzima kujadiliana taarifa zinazokinzana. Kwa hiyo tunza nyaraka vizuri, pangieni siku, tukishamaliza ziara panga siku muende msikilizwe. Nendeni msikilizwe taratibu tu. Lakini na kwa wasaidizi wangu waandike ili tutataka kufuatilia limetatuliwaje. Sawa? Nendeni taratibu tu, msigombane. Haya, anza na mzee zaidi kati yao wote hapo.
Mimi kwa jina naitwa Maina Idi kutoka Mkomazi, kijiji cha Mkomazi. Sisi tuko watu kama 200 hivi, tumegaiwa viwanja na kijiji. Lakini kitu ambacho kimekuwa ni kero ya miaka mitatu ni kwamba kuna tatizo la mpaka kati ya Mkomazi na Bwiko. Hili neno lilipofika kwa mkuu wa wilaya, akaja mkuu wa wilaya na maafisa ardhi wa wilaya. Kufika pale watu wa Bwiko wameingia mitini, uongozi wote haupo. Mkuu wa wilaya akasema kwa sababu watu wamekimbia na hawa ndio wanaoleta fujo, basi niachieni. Mpaka sasa hivi hatujapata majibu yote, tupo stop tu. Na sisi tumeshapewa viwanja vyetu, tunataka tukajenge. Tatizo liko wapi?
Haya, hilo linaangukia kwako. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kalimalize. Itisha tena hiyo, nenda kalimalize. Kama hao wengine hao wanakwepa kwepa, we nenda kalimalize. Basi andikishana na mkuu wa wilaya ili anapokuja na wewe usikose, uwepo siku hiyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Nchemba Mwigulu, Mungu kwanza kujalie neema, afya njema. Tumepata mkombozi ndani ya taifa hili kwa miaka zaidi ya 70. Alikuwa ni marehemu Sokoine, na wewe nakufikiria kama uko sawa sawa naye. Mungu akujalie sana kwa hilo.
Asante mzee, asante mzee.
Lakini
Natekeleza maelekezo ya Daktari Samia.
Mombo tuna tatizo la mamlaka ya mji mdogo toka 2004. Imeteuliwa kwa 2004 kwa mamlaka ya mji mdogo, 2007 tukapata hati 353. Na mamlaka ya mji mdogo Mombo imefundisha mamlaka 17 na leo ni halmashauri, mojawapo ikiwa Bumbuli na Handeni na nyingine mpaka Kiteto huko. Lakini Mombo inazeeka, haijakuwa halmashauri mpaka leo. Mzee mwalimu aliyefundisha watu wanakuwa bado yeye yuko chini, wale watu wamepata nyadhifa kutoka kwake. Lakini baya zaidi, hata zile haki za mamlaka tulizokuwa nazo miaka ya nyuma, kulikuwa na teo, bwana ardhi, ofisa mipango, mhasibu na akaunti ya mamlaka, vyote vimefungwa na halmashauri ya wilaya Korogwe, na wale watendaji wote wameondolewa, wamebakia teo peke yake. Ina maana wanataka kuturudisha kwenye kata, na Mombo ina hadhi toka mwaka 1934 hii. Wajerumani wamejenga Mombo kama Tanga, kama Moshi, kama Zanzibar. Lakini leo Mombo inarudishwa nyuma, inauawa kisalensa, mji unazidi kurudi chini. Mbunge anafanya kazi zake kweli kweli, lakini kuna watu wanamwangusha watendaji, haswa halmashauri ya wilaya wanamwangusha. Anapofanya kazi anashindwa kwenda nao kwa pamoja. Mbunge anafanya kazi sana. Hata juzi amekuja Samia mama hapa, amekuja Dr. Nchimbi, ameomba halmashauri hapa. Sasa Jakaya Mrisho Kikwete wakati anatuaga hapa 2018, hapo uliposimama hapo hapo, alisema Mombo mmekaa sana, nitamipa halmashauri. Na mimi nilienda mpaka Dodoma kwa waziri mkuu mwenzako Pinda, nikaambiwa kwamba wewe mwenyekiti wa halmashauri, si ndio ulisema Mombo tukiwapa halmashauri Korogwe itakufa? Tukajua kumbe mti unaumizwa na mti mwenzake sio shoka. Yaani wale ndugu zetu ndio wanaotuminya tusipate. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba sana hadhi ya mamlaka irudishwe, na Mombo tunaomba halmashauri. Ni sehemu kubwa sana, lakini tunazungushwa zungushwa na vigezo vyote tumefanya. Tumeambiwa tukae ODC, tumechukua Mazinde, tumeungana. Population ya watu ipo, benki ipo, posta na simu ipo, kituo kikubwa cha afya kipo, kituo kikubwa cha polisi kipo, posta na simu ipo, mpaka uwanja wa ndege upo. Lakini Mombo tunapigwa chenga. Waziri Mkuu, kwa uongozi wako tunaomba tupate halmashauri kwako na mamlaka isimame. Haya mengine ya maji nilikuwa nazungumza, umemalizia kazi na kuombea dua sana, lakini hospitali yetu ya Mombo ipate udhio. Kina mama anapata tabu kwenda kujifungua, hamna uzio, na watu wengine wanajenga kwenye eneo la hospitali, wanajenga, wanachimba makaburi mle. Tunaomba tupate uzio kuisaidia hospitali, kituo chetu cha afya cha Mombo. Mbunge wetu anajitahidi sana, tunamwombea dua, anapambana sana, lakini tunaomba umsaidie kwa haya niliyokueleza. Asante sana.
Mzee wetu anazeeka, akili iko vile vile mpya. Nimepokea mzee, umeliweka vizuri sana jambo lako. Niachie nilifanyie kazi. Hili nalibeba, linaangukia ndani ya ofisi ya waziri mkuu, niachie, nimelibeba. Nimelibeba. Haya, tumalizie wa mwisho, then nikamsikiliza rafiki yangu pale.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika katika eneo hili, na pia tunakuombea wewe na Mama Samia akupe maisha marefu na aendelee kukupa hekima na busara ulizokuwa nazo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sorry. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kubwa lililonifanya nisimame hapa mbele ni uonevu na manyanyaso ambayo yanaendelea katika wilaya hii ya Korogwe, hususan Korogwe vijijini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumekuwa tukilima kwenye maeneo ya mashamba katika kata ya Mazinde ambayo tumeyalisi kutoka kwa baba zetu, kwa babu zetu na baba zetu. Katika maeneo yale yanaitwa maeneo ya Chamsele. Tumekuwa tukiyalima maeneo yale kwa muda mrefu Na wazazi wetu wamekuwa wakilima maeneo yale tangu miaka ya 30 wakiwa wanalima maeneo yale. Kilichotokea ilipofika mwaka 2021 walitokea watu wakasema wanaenda kufanya matumizi bora ya ardhi katika maeneo yale, na hususani watu wa ardhi wakishirikiana na wilaya ya Korogwe vijijini. Matokeo ya eneo lile tukakuta mabango yamewekwa kwamba ni eneo la wafugaji, sio eneo la wakulima, hali ya kuwa sisi ardhi, upatikanaji wa ardhi ile tumelisi kutoka kwa mababu zetu.
Hilo ni wapi?
Tuko ni kata ya Mazinde, Korogwe vijijini, tarafa ya Mombo.
Kata ya Mazinde.
Kata
Nani muhusika? Ni wewe mwenyewe? Ehe, mkurugenzi wa eneo la Mazinde, tuambie hili eneo likoje?
Mheshimiwa.
Kwa nini? Ngoja tuambie alafu utamalizia kuifafanua.
Asante Mheshimiwa.
Unalifahamu hilo eneo?
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ehe.
Kulikuwa na mgogoro wa muda mrefu kati ya kijiji cha Mazinde Bagamoyo na kijiji cha Mabogo. Ni vijiji ambavyo viko ndani ya kata moja. Kwa hiyo kwenye wananchi ambao wako kijiji cha Mazinde Bagamoyo walikuwa wanalima kwenye kijiji cha Mabogo. Serikali ya Mabogo ikashauri kwamba wakulima wa Mazinde Bagamoyo waungane na wakulima wa Mabogo. Eneo ambalo wa Mabogo wanalima ni eneo la malisho. Kwa hiyo watu wa malisho wakae upande mmoja na upande wa kilimo wakae upande mmoja. Kwa hiyo baada ya kuwezeshwa mpango wa matumizi bora ya ardhi, upande wa Mazinde Bagamoyo hawakuridhika na ule mpango. Kwa hiyo kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira ikashauri kwamba ule mpango usitishwe mpaka huo mgogoro utatulike kwanza, ndio matumizi ya mpango yaendelee.
Mheshimiwa diwani ni yupi? Mheshimiwa diwani, mwanamama shupavu kabisa. Hivi ni vijiji viwili, ni vijiji viwili viko kata moja. Mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji wa kata, na hata ukitaka unaweza ukamkaribisha na mkuu wa wilaya. Iteni mikutano mikuu ya kijiji ili mjadiliane ili jambo, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, hili jambo la ardhi, ndugu zangu wa Tanzania, tunatakiwa sote kwanza tukubaliane kwamba sisi wanadamu tunaongezeka, lakini ardhi haiongezeki. Hata tukichukiana, ardhi haiongezeki. Huo ni ukweli. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya bila hamaki, tunatakiwa tukubaliane kuhusu matumizi bora ya ardhi na tuwaheshimu. Hiyo tu. Sasa kwa sababu mkurugenzi ameelezea vizuri sana, ameelezea vizuri kwa ufasaha, na mheshimiwa diwani umekuja, kwamba kamati iliahirisha utekelezaji kwa sababu pande zinazohusika hazijakubaliana. Na mimi nadhani ni nzuri kwamba mliahirisha kwa sababu hawajakubaliana. Rudini, jadilini, mkubaliane kuhusu mnaitumiaje hiyo ardhi. Ardhi haiongezeki. Ardhi haiongezeki. Sasa kwa heshima ya bendera tusimame. Nadhani haya maelekezo tuende nayo hivyo. Mkuu wa wilaya ataniwakilisha kwenye kijiji pale kwenye mikutano mikuu ya vijiji vyote hivyo, ili mfafanuliane vizuri. Ardhi haiongezeki, mkubaliane. Mkishakubaliana ule ndo uwe ndo yawe maelekezo ya kutekeleza. Tusimameni kwa heshima ya bendera ya taifa.
Ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba ametoa wasaa wa bendera ya taifa pamoja na bendera ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki kushushwa kwa sababu muda wa kushushwa kwa bendera umewadia, ni saa 12 za jioni hivi sasa, na yeye alikuwa akizungumza na hivyo akatoa sasa hiyo heshima kwamba bendera ishushwe ili yeye aendelee kuzungumza baada hapo, kwa sababu bendera mara nyingi ama mara zote inapaswa kupewa heshima zote wakati wa kupandishwa na wakati wa kushushwa. Na sasa ni kuache uendelee kufuatilia matangazo haya namna ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu anatoa maelekezo kwa wahusika watendaji wa serikali.
Kwa hiyo jamani, basi Mungu awabariki sana. Na washukuruni nyote, tumepokea hoja, tumezifanyia kazi, na hizi zingine ambazo zitahitaji ufuatiliaji zaidi tumechukua maelezo yake na namba za simu.
Na haya mengine ambayo nimewaelekeza, mkuu wa mkoa, endelea kufuatilia utekelezaji wake ili tupate mrejesho. Ndugu zangu wa ngoma ile mlioimba kama ya Kikwetu ile, njoo uchukue hata maji bwana, mmeimba vizuri sana.
Hivi ndivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba anahitimisha hotuba yake katika viwanja hivi vilivyopo katika mji wa Mombo, wilaya ya Muheza, ambapo alikuwa akizungumza ni Korogwe, alikuwa akizungumza na wakazi wa mji huu, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake katika mkoa wa Tanga, na safari hii sasa inamchukua mpaka kule katika eneo la Lushoto ambako ndiko anakoelekea sasa baada ya kuwa amezungumza na Watanzania waliopo katika viwanja hivi vya hapa Mombo, na sasa anazungumza na miongoni mwa wananchi ambao wamejitokeza hapa na anaenda kuzungumza naye moja kwa moja, ambapo ni mwananchi huyu mwenye mahitaji maalum ambaye anazungumza naye amepewa nafasi hiyo ya kujieleza mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba. Na yeye Mheshimiwa Waziri Mkuu anataka msikilize kikamilifu kwa maelezo anayotoa, lakini anaonekana vile vile kwamba hawezi kuongea, anatumia lugha ya alama pamoja na ulemavu alionao wa kuto kutembea, lakini vile vile anapata msaada Mheshimiwa Waziri Mkuu kuzungumza kupitia mtu mwingine aliyekuwa hapo, lakini imeonekana hapo kwamba amemkabidhi zawadi mkononi mwake, na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu anaondoka katika viwanja hivi ili kuendelea na safari yake ambayo sasa ni mwelekeo wa kuelekea pale wilayani Lushoto. Basi hivi nasi ndivyo ambavyo tunahitimisha matangazo haya ambayo tumekuletea kutokea mida ya jioni hii. Basi hadi wakati mwingine, mimi ni Asher Thomas.